Kwa kweli kabisa kitu ambacho nimeona kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ananichagua ni kwa kunifunza njia ya haki ya Yesu Kristo, kwa sababu ujumbe uliotoka Bujumbura kwa wale waombaji ilikuwa ni kwamba Mungu anapenda aweze kunitumia kwa ajili ya kuwafunza mataifa kumrudia na kumtafuta na kufuata yaliyo matakwa yake yeye Mwenyezi Mungu. Vile vile huu ujumbe tena ndio ambao ulikuja kunikuta Malawi, ya kwamba Mwenyezi Mungu ananitafuta anitumie kwa kunituma kwa mataifa ili tuweze kuwafunza njia ya haki ya Yesu Kristo na kuwarudisha wanadamu wasiweze kuwa katika confusion, kuwalave cerveau spirituel. Watu wasibakie na machuki na mawivu, watu wasibakie wanafiki mbele ya Mungu, lakini watu waweze kuokoka na kudumu katika upendo wa Kristo, wadumu katika sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna masheria ambayo Mwenyezi Mungu aliigonga mihuri akasema hii ni ya milele na milele haitotoka. Lakini wahubiri wengi wanakuwa wanasema eti yote Yesu ameyamaliza msalabani pale aliposema kwamba yamekwisha. Watu wasidanganye watu, wasidanganye waumini kwa kuwapotosha, wala tusiishi katika confusion. Tuko na njia ya haki ambayo Mwenyezi Mungu ametufunza ili tuweze kurudi katika usawa na tuweze kuongozana katika kweli na haki, ili tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema ikiwa kama tutakubali kushuka na kunyenyekea na kumtafuta uso wake, naye yuko mbinguni atatusikiliza, ataweza kutujibu mahitaji yetu na ataweza kubariki nchi yetu na tutakula manono ya nchi. Utasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, chapitre 7 verset kuanzia 14, kuanzia verset 12 mpaka 16 utaweza kukutana hayo mahabari ambayo nakwambia. Basi ndugu zangu, tuweze kuungana katika njia ya haki Yesu Kristu na tuweze kuitafuta haki iliyo ya Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba tulitoka mbinguni tukaja duniani ili kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hatukuja duniani ili tuweze kuishi katika aventure, hatukuja duniani ili tuweze kuenenda na gisi dunia inavyotaka, lakini tulikuja duniani ili tuweze kuenenda na kuishi gisi Mungu anavyotaka, tuweze kumridhisha Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kurudisha utukufu wake kwake mbinguni. Na hapo utakapoona mkono wa Mungu utaona baraka zake juu yako. Ubarikiwe sana ndugu kwa kuendelea na kutufuata na kutusikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Amen.